Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 32 ilipoishia siku ya jana. Ili kufanya kazi yangu vizuri, nilipofika Mwanza nilipanga kwenye hoteli ya Crest jirani na ofisi za Mabula ambayo ipo kwenye makutano ya barabara ya Stesheni na Kenyata kwenye jengo lake la ghorofa 17. Kwangu ilikuwa mshangao mkubwa baada ya kujua Mabula ana eneo kubwa ambalo lilikuwa na ofisi na nyumba za watu kuishi. Kingine kilichonifanya niwe na bahati ya mtende ni kukuta jengo lile lina vyumba vya ofisi vilivyokuwa wazi. Pia kulikuwa na vyumba vya kupanga ambavyo havikuwa na wapangaji. Nilichukua chumba cha ofisi ghorofa ya 8 juu ya ofisi ya Mabula. Pia nilipata chumba kwenye ghorofa ya 12. Kwa vile ghorofa ilikuwa mpya, vyumba bado vilikuwa vingi, vyumba vya kulala na ofisi. Nilipopanga sikupata usumbufu kama ofisi nyingine Dar es Salaam zilizopo katikati ya jiji. Kupata ofisi ulitakiwa utoe pesa nyingi kutokana na kila mtu kutaka ofisi eneo lile. Baada ya uchunguzi ilionyesha ulinzi upo wa kawaida, lakini askari walikuwa makini, japokuwa ukitaka kwenda kuonana na Mabula lazima ufanyiwe upekuzi kwa mitambo ya kisasa. Katika jengo la ghorofa 17, ofisi za Mabula zilikuwa ghorofa ya 7. Mazingira yake yalikuwa magumu kuingia ndani na kutoka kutokana na kuamini mpaka namalizia kwa Mabula, lakini wapelelezi watakuwa wameshanijua nani anafuata. Hivyo ingenipa wakati mgumu, japokuwa nilikuwa najiamini kufanya jambo kwenye wakati mgumu. Kwa upande wa nyumbani kwake, nilijua tu lazima tungekuwa na ulinzi mzito, hasa kwa kuzingatia kama ningekuwa nimemuua Josefu kwake kupitia nguo za ulinzi wa askari wa kampuni binafsi na kuamini ulinzi utakuwa tofauti na niliozoea. Kwa vile nilipanga wanne wafe kwa sumu na mmoja kwa kisu, niliamini lazima Mabula nitamuua kwa vile wapelelezi walikuwa hawamuelewi muuaji ni mtu wa aina gani. Hata angeniona eneo la tukio hakuna ambaye angenitilia shaka. Baada ya uchunguzi wangu wa kina tena wa hali ya juu, nilitulia mwezi mmoja nikipanga naanza na nani na nani anafuatia. Kwa vile mchakato wangu niliuamini, ndiyo maana nilikupigia simu wewe mkuu wa upelelezi kila nilipofanya tukio. Kingine kilichonifanya nikupigie simu ni kukujulisha mauaji, hata kukueleza kwa kifupi sababu ya mauaji haya. Hii ilitokana na kumtafuta mkuu wa usalama. Nilishtuka kukuta ni wewe baba. Huwezi kuamini, muda wote nilijua unafanya kazi serikalini, lakini sikujua kama unafanya kazi nzito kama hii. Upelelezi wangu mwingine uliniacha mdomo wazi baada ya kujua kumbe Maliki na Queen wapo kweli na si hadithi. Katika mkasa ulionivutia kuusoma ulikuwa Operation Rwanda, jinsi Manka alivyokuwa akifanya mambo yake, pia Maliki na Queen walivyonivutia. Kuna siku nilikuja ofisini kwenu na kuwaona kina Maliki. Nilitamani niwakumbatie, lakini nilijiuliza watanichukuliaje watu ambao hufanya mambo yao kwa siri. Najua utajiuliza nilijuaje juu ya Maliki na Queen kwenye kumtafuta mwanamke albino aliyetekwa Mlimani City. Siku ya kwanza kukupigia simu ilikuwa ni kukujulisha kifo cha mchungaji Samueli. Baada ya kukujulisha taarifa ya kifo, sikukata simu yangu, niliiacha sikioni kwangu kwa muda. Siku zote nimekuwa nikipiga simu huwa sikati, huiacha sikioni kwa muda mpaka mtu wa upande wa pili akate yeye.
Basi wakati bado simu yangu ipo sikioni, nilikusikia ukisema juu ya kutekwa kwa mwanamke albino, taarifa ambayo haikuwa ngeni masikioni kwangu, kwani hata taarifa ya habari kwenye TV ilitangaza. Nilichokisikia kigeni kwangu kilikuwa kujua kumbe yule mwanamke aliyetekwa alipelekwa Geita kwenye machimbo. Taarifa ile ilinitisha sana kuuona uwezo wenu wa kunusa taarifa za matukio ya hatari, pamoja na mipango yangu kabambe ya kuwamaliza wabaya wangu ambayo ilikuwa ni siri nzito ya mimi na Mungu wangu. Lakini uwezo wenu wa kunusa ulinitisha sana na kuiona kazi nzito mbele yangu na uwezo wenu. Lakini kwa vile mauaji niliyapanga kuyafanya kwa siku 3 ambayo niliamini mpaka mjipange nitakuwa nimemaliza mchezo mzima. Japo sikuamini kunikamata, lakini kama ingetokea bahati mbaya nikakamatwa, basi mkute nimemaliza kazi na kujisalimisha mikononi mwa sheria. Kwa vile nilitengeneza mpango wa kijasusi, ilitakiwa akili kubwa sana kunishika. Niliamini mlifikiri mnapambana na mtu mwenye uwezo wa kati. Kwa maono yangu, mlitengeneza akilini mwenu kuwa ni dhaifu. Ndiyo maana hata baba bado huamini kama ni mimi naweza kufanya yote haya. Uwezo wangu ni mkubwa, naweza kupambana na adui yeyote kivyovyote, kwa shambulizi la kushtukiza au la kukabiliana naye ana kwa ana. Nina uwezo nikiamua kufanikisha langu, kumchomoa hata mtu hata akiwa ndani ya udongo. Ilitakiwa mjiulize, nawezaje kujiamini kuwajulisha siku ambayo nitamuua Mabula? Lakini najua wengine hamkujua, japo kwa Yosefu mlijaribu kunizuia bila kujua mnamzuia nani. Hiyo ndiyo iliyonipa nafasi ya kufanya nikitakacho, kwa vile hata kama ningepita mbele yenu msingenijua. Najua vizuri uwezo wenu, lakini nilichokipanga ilikuwa siri yangu. Kila nililolifanya lilipangiliwa vizuri sana. Kutokana na kuchelewa kwa Antikalo kwa kumsomea siri yake nzito, pia ndiye aliyekuwa mhusika wa kifo cha mama yangu. Ilikuwa lazima ajue makosa yake kabla ya hukumu. Kuchelewa pale kulisababisha niondoke nje ya muda niliyopanga kwenda Segera kumfuata mganga na kusababisha kuja Mwanza kwa kuchelewa. Nilipofika nilikuta ulinzi mzito sana, lakini hamkujua nimejipanga vipi kutekeleza mauaji yangu. Nilijua lazima mtabadili walinzi wote ili wasichanganyike na ulinzi binafsi kuondoa msijichanganye kama nilivyomuua Yosefu. Nilichokiwaza ndicho nilichokiona. Niliwaona vijana wenu ambao walikuwa wageni kwangu wakiongozwa na Queen nyumbani kwa Mabula. Alinichanganya alikuwa Maliki. Kila nilivyomtafuta sikumuona, nilijua naye ananisaka. Lakini kwa vile nilikuwa mkomavu wa mipango mizito, niliamini Mabula lazima nitamuua bila kunizuia. Samahani, najua nimewachanganya kidogo. Habari zimechanganywa. Najua mnataka kujua kuanzia mchungaji Samueli mpaka Mabula. Baada ya kukamilisha uchunguzi wangu na mipango yangu thabiti, nilijiuliza nianze na nani? Wa kwanza alikuwa mchungaji Samueli. Kabla ya kwenda kuonana, nilimpigia simu ambayo ilipokelewa upande wa pili. Halo, halo baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samahani baba mchungaji, nilianza kwa sauti ya kinanda. Ndiyo mama, unasemaje? Baba, nimekuwa nikifuatilia ibada kwenye kanisa lako, pia maombi ambayo yamewasaidia wengi. Oho, vizuri sana, Bwana ametenda. Sasa baba, nilikuwa nina shida. Shida gani mwanangu? Baba, kwanza namshukuru Mungu kwa kunijalia mali. Nina majumba, nina magari, ila nina tatizo moja tu. Tatizo la kukosa mtoto? Hapana baba, moyo wangu kukosa utulivu, japo nina utajiri mkubwa. Huyo ni pepo mwenye kukutia hofu ambaye anatakiwa kukemewa ili aachane na wewe mara moja. Nitashukuru baba. Una umri gani? Miaka 25. Oho, sawa na binti yangu wa 5. Umeolewa? Hapana. Basi binti yangu, hakuna tatizo. Njoo kwenye maombi, nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Lakini nini tena binti yangu? Nataka maombi private. Si unajua ya private mtu unalipia? Najua, milioni 1 inatosha? Nilimlisha chambo. Umesema kiasi gani? Milioni 1 baba, au kidogo? Haha, hapana, inatosha. Unataka kuja lini? Halafu nilisahau kukueleza kuwa mimi ni Muislamu. Oho, maombi hayachagui dhehebu mwanangu. Napokea watu wa dini zote, huwa sichagui watu wote, ni kondoo wa Bwana. Asante baba mchungaji. Japokuwa kesho sio siku ya maombi, naomba kwa dharura jioni ya kesho nina safari ya kibiashara, natakiwa kuondoka na ndege ya usiku na kwenda Marekani. Oh, hakuna tatizo. Kesho unataka saa ngapi? Nataka asubuhi kwenye majira saa 3 au saa 4. Hakuna tatizo, utanikuta. Ila sharti langu, sitaki mtu yoyote aingie ndani wakati unanifanyia maombi. Kama pesa ndogo, sema niongeze, maana nataka maombi yenye utulivu. Hapana binti yangu, hiyo inatosha. Utulivu wa moyo utakavyokuwa katika safari yako, nina imani ukirudi utaniletea zawadi kubwa. Sawa baba mchungaji. Baada ya kumaliza kuzungumza na baba mchungaji, niligundua kuwa pamoja na karama yake katika maombi, tamaa pesa ilimtangulia na kumpa nafasi shetani ambaye huondoa wengi kwenye uchamungu na kuwaza fedha. Unaweza kufuatilia hadithi hii katika tovuti ya Mwananchi, pia kupitia Mwananchi Digital katika mtandao wa YouTube. Hadithi hii imetungwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.